Ebana, mambo vipi? Leo nimekusogezea listi ya warembo 10 wenye mvuto zaidi Bongo kwa mwaka 2024. Subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uzidi kupata stori za Bongo zaidi na zaidi. Tuanze na namba 1 ambayo imekamatwa na Hamisa Mobetto. Of course, huyu ni moja kati ya warembo ambaye huwezi ukakosa kabisa kumtaja pindi unapopanga listi yako ya warembo ambao wanavutia sana nchini Tanzania kwa sasa. By the way, Hamisa ni mzuri sana. Kila idara huyu mrembo ana mvuto, ukianzia sura, shape na kila kitu. Ama wewe unasemaje kuhusiana na Hamisa? Hiyo ni namba 1, au sio bana? Namba 2 ni Madam Wema Sepetu, Tanzania sweetheart. Actually huyu ni mmoja kati ya warembo ambaye ana mvuto sana, ndio maana alishawahi kuchukua taji la Miss Tanzania back in days. Hii ni kwa sababu ya uzuri na urembo wake. So tangu miaka hiyo mpaka sasa still mrembo huyu yupo katika ubora wake, na kama unataka kulithibitisha hilo basi pita katika akaunti yake pale, alafu mwenyewe utathibitisha na utasema da, ise kweli huyu bidada still ni wa moto. Okay, hiyo ni namba 2. Namba 3 ni huyu hapo Fahyvanny Fahyma. Of course huyu ni baby mama wa Rayvanny, walibwagana lakini kwa sasa wamerudiana, wameamua kumlea mtoto wao Jaydan Vanny, au sio? So huu pia huwezi ukakosa kumtaja pale ambapo unataja warembo ambao wanavutia sana nchini Tanzania kwa sasa. So hii ni mwaka 2024, lakini still mrembo huyu ana mvuto sana, na yeye huwa anajihusisha na biashara za mavazi, style, I mean designs, lakini pia anajihusisha na biashara za vipodozi. So kwake ni lazima awe mzuri, avutie watu ili waweze kushawishika na biashara zake. Na namba 4 ni huyo hapa Posh Queen. Actually huyu ni mmoja kati ya warembo ambaye naye pia ana mvuto hali ya juu sana, ndio maana brother yetu bana Konde Boy hapa amedata kabisa. I think Harmonize amedata hapa kwa sababu ya home shape, and of course Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana wanawake wenye maumbo makubwa, ndio maana amenasa hapo kwa Posh Queen. So kama ambavyo unamuona bana mrembo huyu naye pia ana mvuto sana, shape anayo, sura anayo, kila kitu kipo mahala pake. Okay. Namba 5 ni Zailisa, baby mama wa Haji Manara, mke halali kabisa wa ndoa, japo kwa sasa inasemekana kwamba sijui ameparangana, washaachana na nini, lakini anyway hatujapata taarifa kamili bado, ila kwa upande wa urembo huyu naye pia ni mmoja kati ya piece kali sana hapo mjini. Licha kwamba yupo kwenye ndoa, lakini still ana mvuto wake kama kawaida. Ama unasemaje kuhusiana na Zailisa bana? Ya piece fulani vimeenda hewani, lakini sura yake ina mvuto, so she's beautiful. Namba 6 ni huyu hapa mrembo wetu bana Rushaynah, ambaye naye pia ni ex-wife wa Haji Manara. Of course kama ulikuwa humfuatilii basi huwezi ukajua mpaka pale ambapo utaamua kuchukua simu yako na kuingia kwenye Instagram account yake, basi utakutana na mrembo still bado ni wa moto, yupo kwenye form asilimia zote 100, hajapungua form yake, au sio? So pita pale mjini Instagram alafu nenda kamcheki, kisha mwaga makopa, kwa sababu still mrembo huyu anaswaga. Kwa sasa tunajua yuko huru, hana mume tangu aachane na Haji Manara, koloni lipo huru sasa, so yuko huru kufanya kitu yoyote ambayo ajisikia, kuvaa mavazi yoyote. That's why unaona amekuwa sometimes akitupia styles fulani hivi noma sana. Namba 7 ni huyu hapa Yami Yami. Noma kabisa bana, Yami naye siku hizi ananoga sana. Huyu mtoto tayari ameshalijua jiji, au sio? So yupo hapa katika namba 7. And by the way amekuwa anajitahidi sana kwa upande wa fashion, hakosei. So noma kabisa. I think unaweza kuwa unaona jinsi ambavyo mrembo anavutia kinoma noma. So hiyo ni namba 7, Yami Baby. Actually pia tupe maoni yako kuhusiana na Yami, ama alipaswa pande nafasi za juu kidogo. Anyway, lakini kwa uzuri wake unaweza ukamuona aisee, mashallah. Lakini kwa uzuri wake unaweza ukamuona mtoto mashallah, ana kiuno nyigu, hatari sana. So Okay, namba 8 ni huyu hapa anaitwa Happy Ruta. Huyu ni mrembo ambaye ni mke wa Beka Flavour, ni baby mama. Sidhani kama wamefunga ndoa hawa, lakini naye pia ni moja kati ya mabinti warembo sana nchini Tanzania kwa sasa. Kama ulikuwa hujapata bahati ya kumfuatilia, basi hebu pita pale katika Instagram account yake, alafu utarudi hapa na utaniambia kwamba see, huyu mtoto ni balaa. So hiyo ni namba 8 guys. Happy Ruta ni huyu hapa. Okay, hajapendelewa kabisa kuwa hapo na ni mrembo mwenye sura yenye mvuto sana. Okay, labda zaidi zaidi unaweza tu ukasema kwamba mrembo huyu yeye huwa si mrefu, yani ni mrembo mwenye kimo kifupi kidogo. Okay, lakini that's not a problem. Hiyo ni namba 8 guys. Na namba 9 ni Nandy, the African Princess. Nandy actually naye pia ni moja kati ya warembo ambaye huwa hachuji, yani hatoki kwenye form. So Nandy yule ambaye tunamfahamu tangu enzi zile still yuko vile vile, tangu ajipate Nandy hajaibadilika. So kwamba eti kisa kaingia kwenye ndoa basi ndo mambo ya mwende kombo badilika ya nini, no, mwili hujaporomoka, yani yuko standard. So Nandy huyo hapa noma kabisa, still bado ni gumzo. Na hata kwa upande wa mavazi, ndoa bado haimzuii chochote kwa yeye kuweza kuweka code na kuwa na mvuto. Hiyo ni namba 8. Namba 9 ni Gigy Money. Actually Gigy, I mean namba 10 ni Gigy Money. Of course Gigy pia ni moja kati ya warembo ambaye anavutia sana, ila tu kama hujamzingatia uwezo ukalijua hilo. Sasa jiulize ni kwa nini mrembo huyu anatumika kama video vixen kwenye ngoma za wasanii. Hiyo ni kwa sababu ya mvuto ambao yuko nao, au sio? Hii ni tofauti na kwa vixen wengine kama kina Zuena. Yule tunafahamu alipewa nafasi kwa sababu alikuwa anatakiwa special character pale, lakini kwa upande wa Gigy kazi nyingi ambazo anazipata ni kwa sababu ya urembo wake, so she's beautiful. Lakini kwa bonus kuna mrembo huyu hapa Irene Uwoya, ni mmoja kati ya warembo ambao amejitahidi sana kumaintain urembo wake, ile uzuri wake. So kila siku tunamuona still kama vile bado ni mrembo mwenye umri wa miaka 25, lakini kumbe huyu ni big mama ambaye anakimbilia 40 sasa. So Irene Uwoya mimi nampa big up sana kwa upande wa urembo, ameendelea kumaintain urembo wake ule ule, so she's beautiful guys. Lakini Karen Simba pia ni moja kati ya warembo ambaye ana mvuto sana na anajitahidi sana kumaintain uzuri wake, so she's beautiful, au sio? Hebu tupe comment yako kuhusiana na listi hii. Unahisi iko perfect ama kuna watu wamekosekana walitakiwa wawepo kwenye hii list, ama kuna watu wapo alafu hawastahili wanatakiwa watoke? Tuambie, dondosha comment yako, au sio? Tumeona Paula amekosekana humu, na hii si kwa sababu eti ni mama kijacho kwa sasa no, lakini kwa sasa Paula ameshuka kwenye viwango. Lakini pia unaweza ukatuambia, je, wewe unahisi Paula still she's beautiful na alistahili kuwepo humu? Dondosha comment yako, usiache kusubscribe Bongo Info ili uzidi kupata info za kibongo zaidi.